Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema mgao wa maji jijini humo utaendelea kuwepo mpaka pale mvua zitakapoanza kunyesha na kuongeza kina cha maji kwenye vyanzo vya maji Ruvu Chini na Ruvu Juu ambavyo kwa sasa vina upungufu wa maji. RC Makalla amesema hayo wakati wa ziara ya kutembelea vyanzo vya maji vya Ruvu Juu na Ruvu Chini akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na watendaji wa DAWASA iliyolenga kujionea na kujiridhisha hali ya maji kwenye vyanzo hivyo.
Anasema kuona ni kuamini, na sisi leo tumeona na tumeamini. Mahitaji ya maji kwa wananchi wetu ni zaidi ya lita milioni 540, lakini uzalishaji hasa unakuwa lita milioni 520, na vyanzo vikubwa vya maji haya ni katika hivi vyanzo viwili, kule Ruvu Juu ambako kwa siku wanazalisha lita milioni 196, na hapa pakifanya kazi full capacity production yake ni lita milioni 270 hapa. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba maji yanayohitajika lita milioni 520 basi zinatoka huko. Hali ikoje? Mtambo tuliotoka kule Ruvu Juu, kule kunatakiwa kuzalishwe lita milioni 196, lakini tulivyoona tumeenda tumeona hali iko sawa kwa 90%. Kwa hiyo wanacheza katika lita milioni 196, milioni 180 katikati. Hapa tulipokuja panatakiwa pazalishwe lita milioni 270. Hali tuliyoiona sasa, nyewe wenyewe mmeshuhudia, hali sio nzuri, maji yamepungua sana. Tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais, alitoa maelekezo na Waziri Mkuu alifika maeneo haya na kuagiza mikoa iliyo jirani kufanya operation kujiridhisha kwamba chanzo cha kupungua kwa maji ni nini. Utekelezaji umeenda vizuri. Tunampongeza Waziri wa Maji, mkurugenzi wa mamlaka ya maji, wamefanya yale ambao yalitakiwa. Wakuu wa mikoa ya Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, yamefanyika yale yaliyokuwa yameelekezwa. Wakati tamko linatoka, hali ya hapa ilikuwa kutoka lita milioni 270 ilikuwa lita milioni 68. Unaweza ukaona kwamba performance ilishuka. Jitihada zilizofanyika za kufanya operation ya watu wote ambao walikuwa wamejiunganishia maji, wamechepusha maji, maji yamerejea. Uzalishaji sasa hapa ni lita milioni 200 kutoka 68 milioni, sasa ni lita milioni 200. Maana yake bado ni 74% tu na 26% ni upungufu. Kwa maana hiyo ni kwamba hapa kwa siku kuna upungufu wa lita milioni 70 za maji. Na kama mlivyoona hali halisi ni kwamba chanzo cha maji haya ni mvua, na mvua hapa tulikuwa tunatarajia mvua za vuli zinaanza mwezi wa 10, 11. Miezi hii yote miwili hamna mvua, ndio ambayo ingeweza kurekebisha hali kibinadamu. Tumeshafanya yale, agizo la serikali limetoka, tumerekebisha yale ya kibinadamu, yaliyobaki ni ya kimungu, kwamba mvua ndio chanzo. Jambo hili lote linatufunza tu kwamba tuendelee kutunza vyanzo vya maji, tuendelee kutunza maji tunayopata sasa, na kwamba hali bado haijarejea.
Sala ni muhimu sana, tuombee mvua, viongozi wetu wa dini, lakini wananchi tutunze mazingira.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, kwa mujibu wa DAWASA, mtambo wa maji Ruvu Juu ulianzisha lita milioni 196 kwa siku na mtambo wa maji Ruvu Chini ulianzisha lita milioni 270 kwa siku, lakini kutokana na upungufu wa maji kwa sasa unazalisha lita milioni 200 pekee na kufanya uwepo wa mgao wa maji. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na YouTube ya TimesMajira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin.